Draw inachezeshwa Cairo na tayari mwakilishi wetu ameshafika kule, anasubiri tu utaratibu wa draw ufanyike. Na mashabiki wa wanachama wapenzi wa klabu yetu Young Africans, naamini huu unaweza kuwa mwaka wa kipekee kabisa, kwa sababu nazungumza nao, tunakutana kwenye magrupu ya WhatsApp na wote wanaonyesha utayari mkubwa wa kuisubiri draw. Miaka ya nyuma hata draw ilikuwa tu ina mashaka mashaka, unajua ukiwa hauna timu nzuri hata kusubiri draw unakuwa na mashaka mashaka. Lakini sasa hivi naona watu wana confidence, wana hamu ya kujua mpinzani gani wapangiwa naye waende kucheza naye. Ni mafanikio makubwa sana haya ambayo inabidi tuyaseme kwa sauti bila kuwa na mashaka yoyote. Tumeshakuwa na timu bora, timu kubwa, timu tishio barani Afrika ambayo inaweza kusubiri mpinzani yoyote na isiwe na mashaka yoyote wa kupangiwa na mtu yoyote.
Na unadhani confidence ambayo wapo nayo mashabiki na wanachama wa Young Africans safari hii inatokana na nini?
Ni mwendelezo wa performance ya timu yao kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia misimu hii miwili iliyopita, tumecheza fainali ya kombe la shirikisho, msimu uliofuatia tukafuzu hatua ya makundi kwa kishindo, kushinda mechi zote nne za awali. Baadaye tukacheza makundi tukafuzu hatua robo fainali tukiwa na mechi moja mkononi. Tukafika robo fainali tukatolewa na Mamelodi, lakini mechi ilikuwa nzuri sana na kila mwana Yanga naamini kama haki ingetendeka tungeweza kuendelea kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ukiangalia progress hiyo msimu huu sasa tumeanza tena, tumeongeza ubora kwenye hatua za awali, shona watu goli jumla goli 17, hatujaconcede goli lolote. Hiyo inatupa moyo kuona kwamba kuna mwendelezo wa ubora kwenye kikosi chetu hasa kwenye hii michuano ya kimataifa. Hivyo shauku ya watu sasa ni kusubiri kwamba kama tunaweza kufanya vizuri tulivyofanya zaidi tulivyofanya mwaka jana. Kwa hiyo naamini timu yetu ndio kiburi chetu inapotokea hapa.
Katika msimu uliopita kulikuwa kuna utaratibu wa namna ya kuifuatilia draw yenyewe. Mmejipanga vizuri ili muweze kuangalia kwa ukaribu kabisa tukio zima, na hapana shaka yote wana Young Africans pia pengine wanatamani kukaa kwa pamoja na kuangalia draw hii itakavyochezeshwa.
Yes, nafahamu shauku ya wanayanga ni kukusanyika kwa pamoja wote kuangalia draw hii, lakini tumewasiliana na waratibu wetu wa mikoa kujaribu kuorganize maeneo ambayo wanaweza kukutana kuangalia hizi draw. Kwa hapa Dar es Salaam pale makao makuu tutakuwa tunafanya pia event hiyo, tutaalika watu wachache sana ambao watawakilisha watu wengine kuja kuangalia draw. Tutakuwa pamoja na wachezaji, tutakuwa na benchi la ufundi, viongozi na baadhi ya mashabiki ambao wataalikwa kuja kwenye draw hii. Lakini pia tunawaalika Wasafi Media, yenyewe ni partners wetu wazuri kwenye habari, tunawakaribisha pia makao makuu mje tufuatilie pamoja draw. Naamini itakuwa ni fursa nzuri na nyie kupata mahojiano exclusive pale na baadhi ya wachezaji, technical bench na viongozi kujua mipango ya Young Africans kwenye michuano hii msimu.
Yanga iko tayari kukutana na yeyote yule.
Tuko tayari kukutana na timu yoyote yule. Tumeshakuwa wazi mapema sana kwamba timu hizo zilizobakia tunaziheshimu. Ziko timu zina rekodi nzuri pale, kuna mabingwa wa kihistoria, lakini kwa level ambayo tumefika hakuna mpinzani ambaye tunamuogopa. Tunawaheshimu kwa rekodi zao, kwa quality zao, lakini hofu kwenye vifua vyetu haipo tena. Tuko tayari kucheza na yoyote, na kama tungekuwa tuna uwezo wa kuchagua, sisi sio wanafiki, tungemchagua Mamelodi kwa sababu bado sisi na yeye hatujamalizana.